الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه وعظم في عالي سماه: وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم. أيها الناس عباد الله، anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya tukufu, yeye ndiye Allah, yeye ndiye Allah mbinguni, yeye ndiye Allah duniani na ardhini. Kwa maana ilahun fi samawat wa huwa alladhi fi samai ilah wa fil ardi ilah, wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilahun. Yeye Allah ndiye yule ambaye huko mbinguni yeye ndiye muabudiwa, almaaluhu almaabudu, almaluh kwa maana almaabud, anaabudiwa na waliopo mbinguni, na waliopo mbinguni wanamnyenyekea, wanamaadhimisha subhanahu wa ta'ala. Yuadhimunahu, wanamuadhimisha na kumtukuza, wayakhda'una lijalalihi, na wananyenyekea juu ya utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Wayaftaqiruna likamalihi, na wanahitajia waliopo mbinguni katika viumbe wake wa juu, wana iftiqar, kwa maana wanahitajia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika wale ambao wako mbinguni ni Jibril alayhi salam, ambaye ubawa wake mmoja lau kama anaukunjua unaziba ufuqi ya dunia, al-ufuq yote inazibwa na ubawa mmoja wa Jibril. Lakini huyu Jibril alayhi salam mwenye nafasi hii na umbile hili kubwa alayhi salam, bado anamhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi fi samai ilah, na yeye Allah ndiye yule ambaye huko juu mbinguni yeye ni muabudiwa, kwa maana ilahun maabudun maaluhun, wanamnyenyekea wa mbinguni, wanamhofu wa mbinguni, wanakuwa na haja naye, wanamhitajia juu ya ukamilifu wake. Wa fil ardi ilah, lakini kadhalika yeye Allah kwa wale waliopo ardhini ni Mola muabudiwa wao. Yuadhimuna, wanamuadhimisha, wayakhda'una likamalihi, wayakhda'una lijalalihi, wayaftaqiruna likamalihi, wanamnyenyekea, wanamaadhimisha, wana haja, wanahitajia juu ya utukufu wake yeye subhanahu wa ta'ala. Aya hii ni sawa sawa na ile aya tusabbihu lahu man fi samawati wa man fi al-ard, tusabbihu lahu man fi samawati wal ardi wa man fihinna. Wanamsabih yeye Allah, wanamtukuza waliopo juu na waliopo ardhini, na vya ardhini na vilivyopo ndani yake, vyote vinamsabih yeye subhanahu wa ta'ala. Tusabbihu lahu samawati sab'u Kumsabihi yeye Allah na kumtukuza. Mbingu saba zinamtukuza Allah tabaraka wa taala. Haya yote kuashiria kwamba kila kilichoumbwa na Allah kinamhitajia Allah tabaraka wa taala, ima kimhitajie kinataka au kimhitajie hakitaki, lazima kirejee kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha nnasu ibadallah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kubainisha msingi huwa adhim kwamba waja wanatakikana wawe na iftiqari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wawe na hitajio, wanataka hawataki, wamhitajie yeye subhanahu. Akalibainisha hili kwenye Qur'an, ya ayuha nnas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wama dhalika 'ala Allah bi'aziz. Enyi watu na majini, ayuha nnas antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ndiyo wahitaji mnaomuhitajia Allah. Wallahu huwal ghani, na Allah yeye ndiye mkwasi, alhamid, mwingi wa kuhimidiwa, hana haja yeye subhanahu wa ta'ala, hana haja. Ndio maana kwa ukamilifu wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, lam yalid wa lam yulad, katika ukamilifu wake hakuzaa, katika ukamilifu wake hakuzaliwa. Anayezaa anahitaji yule ambaye atakuja kumsimamia shida zake na haja zake pale atakapokuwa umri wake umeenda. Na ndio maana asiyezaa anakuwa na kitu katika nafsi yake kwamba mimi sijabakisha kitu nikiondoka. Viumbe ndio wanaomhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye kwa ukamilifu wake hakuzaa, kwa ukamilifu wake hakuzaliwa, kwa ukamilifu wake hakuna chenye kufanana naye subhanahu wa ta'ala. Antumul fuqara'u ila Allah, nyinyi ndiyo wahitajia mnaomhitajia Allah. Wallahu huwal ghani, na Allah yeye ndiye mkwasi, alhamid, mwingi wa kuhimidiwa subhanahu wa ta'ala. Anahitajiwa na wanyama subhana, anahitajiwa na mimea subhana, anahitajiwa na watu na majini subhana, anahitajiwa na samaki na bahari subhana. Kila kitu kinamhitajia yeye subhanahu wa ta'ala. Antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Ayuha nnasu ibadallah, hakika ni jambo ambalo lafahamika kwa kila mmoja wetu kwamba tupo katika mazingira gani, tupo katika hali gani ngumu, tupo katika hali ya kipindi cha taharuki za nyoyo za watu juu ya masaib aliyoyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala. Qaddara Allahu maqadir al-khalq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana. Allah ameshakadiria Allah subhana makadirio ya viumbe wake ya kheri ya shari kabla ya kuumba mbingu saba na ardhi saba kwa miaka 50,000, miaka 50,000 kabla ya kuumba mbingu na ardhi. Allah tabaraka wa taala ameshalipitisha hili janga ambalo leo hii linataharukisha ulimwengu. Kwa hiyo sisi kumbe tunatakikana turejee kwa Allah aliyelikadiria hili, aliyelipitisha hili. Halitokei jambo katika nafsi zetu wala katika ardhi. Ma asaba min musiba fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Hautasibu msiba, hautasibu msiba si ardhini wala katika nafsi zenu, isipokuwa hilo tayari tumeshaliandika katika kitab, fi kitab min qabli an nabra'aha, kabla ya sisi kuwaumba walimwengu. Inna dhalika 'ala Allah yasir, hakika hilo mbele ya Allah ni jepesi. Sisi ni wahitajia, tunaomhitajia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa pale tunapopatwa na majanga na matatizo na shida Na zahma na maradhi ya milipuko, maradhi yanayosababisha taharuki katika jamii za Waislamu na wasiokuwa wao. Waislamu warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamuombe subhanahu wa ta'ala, waelewe kwamba lile ambalo amelitaka yeye lazima liwe. Ma shaa Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, alitakalo Allah huwa, na ambalo halitaki haliwi. Hii ndio itikadi yetu sisi Waislamu. Lakini kadhalik tufanye zile asbab ambazo tumeelekezwa na sharia. Maradhi kama haya ya corona yanayotikisa leo hii ulimwengu ni maradhi ambayo yalishatabiriwa kwamba yatatokea pale watu watakapokuwa wametopea katika zina, wametopea katika mambo mabaya, wanachanganyikana wake kwa waume, fawahish, machafu yanafanywa hadharani wazi wazi. Allah atawaletea maradhi kama haya. Katika hikma zake watu warejee, watu warudi kwa Allah, watu wakumbuke. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Anasema subhana, dhahara alfasadu, umedhihiri ufisadi, yamedhihiri matatizo, yamekithiri magonjwa, yamekithiri mazito, yamedhihiri yanayoharibu. Dhahara alfasadu, huu ni ufisadi, huu ni uharibifu. Wangapi wameacha kazi zao? Wangapi wameacha safari zao? Wangapi na wangapi na wangapi wapo katika mazingira gani? Hii ni ifisadi katika ardhi. Allah anasema yamedhihiri, umedhihiri uharibifu fil barri wal bahr, bara na pwani, bara na pwani, bima kasabat aidi nnas, kwa sababu ya machumo ya mikono ya watu. Matatizo tunayoyapata na masaib ni sisi wenyewe, ni riba tunazokula, ni miamala ya riba tunayofanyiana, ni dhulma kwa dhulumu waja wa Allah subhanahu, ni machafu yanayofanywa na wengi wetu, ni kunyamazia kimya machafu. Ni inapokuja adhabu ya Allah haitobagua huyu alikuwa akifanya, huyu hakuwa akifanya. Adhabu ya Allah inapokuja inawakumba wote, anayesali na asiyesali. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ogopeni adhabu ya Allah. Corona ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ogopeni adhabu ya Allah pale inapokuja, haiwapati wale waliotenda madhambi peke yao, itawapata waliokuwemo na wasiokuwemo. Kwa kuwa wale ambao hawakuwepo katika mabalaa, wao waliyanyamazia, na wanapokuwa katika mazingira hayo ni sawa wameridhia. Kwa inapokuja adhabu ya Allah huwakumba wote. Alafu siku ya kiyama wanapokuwa tayari wamefufuliwa na Allah, kila mmoja huhukumiwa kwa nia yake aliyokuwa nayo. Almuhim, haya anatuambia Allah kwenye Qur'an, hautusibu msiba isipokuwa kwa machumo ya mikono yetu. Umedhihiri uharibifu na maradhi na matatizo na majanga, ukame, shida, mabalaa, warazaya, mafuriko na mfano wa kama haya, kwa sababu ya machumo ya mikono ya watu. Lengo lake ni nini? Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili awaonjeshe adhabu. Allah anasema liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, awaonjeshe adhabu kwa baadhi ya makosa yao, sio kwa makosa yote, kwa baadhi ya makosa yao. Wala'allahum yarji'un, na huenda wakarejea kwa Allah. Leo wasiosali wanasali, alhamdulillah. Leo wazinifu wameacha zina. Kwa maana itakuwaje hali yako utakapokuwa uko katika hoteli alafu akapatikana mgonjwa mwenye corona, kufungiwa hiyo hoteli, nyinyi mliokuwa humo ndani hamtoki, na wewe uko na binti ya watu, na wewe una familia yako, Watu wanakimbia haya baada ya Allah kutuletea na kutuletea, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, ili awaonyeshe adhabu kwa baadhi ya madhambi yao, wala'allahum yarji'un, na huenda wakarudi kwa Allah. Mtu akafanya istighfar, mtu akafanya tauba. Tauba na istighfari katika wakati kama huu ni mambo yapewa kipaumbele na nafasi yake. Allah hawaadhibu watu wakiwa wako na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi hatuko naye. Allah hawaadhibu watu wakiwa watu hawa wanafanya istighfar. Uwezo wa kufanya istighfari tunao. Kuwa na rasuli haliwezekani. Rasuli amefariki alayhi salatu wassalam, innaka mayitun wa innahum mayitun, ma Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadhurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume, wameshatangulia kabla yake mitume. Hivi kama atakufa, hii ni dalili kwamba Muhammad anakufa, au afa imata, kama atakufa au kutila au akiuawa, anaweza kafa au anaweza akauawa. Amefariki alayhi salatu wassalam, hatuko naye. Kilichobaki ni sisi kufanya istighfar. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun wama lahum alla yu'adhibahum Allah. Hakuwa Allah ni mwenye kuwaadhibu viumbe ila hali wewe uko nao, hawaadhibu ukiwa uko nao. Hatuko naye alayhi salatu wassalam. Wama kana Allah mu'adhibahum, hakuwa Allah ni mwenye kuwaadhibu wao, wa hum yastaghfirun, ila hali wanamuomba yeye msamaha, hawaadhibu. Kwa hiyo tutubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala taubatan nasuha, na asiyetubu juu ya madhambi yake huyo ni dhalim, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waman lam yatub faulaika humu dhalimun, wasiotubia hao ndio watu madhalim. Kwamba Allah amekuletea balaa lakini bado unaonekana unaogelea katika madimbwi ya maasia. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtah fa idha hum mublisun. Pale walipoyaacha yale waliokumbushwa, sisi tutawafungulia milango ya kila kitu. Yani umeletewa adhabu, umeletewa mtihani, bado hutanabahi, bado huzingatii, bado huelewi. Allah anasema mtu kama huyu tunamfungulia milango ya kila kitu, tuendelee kumtokomeza katika mabaya, na tukimkamata, hata idha akhadnahum baghtatan, mpaka pale tunapomchukua ghafla, fa idha hum mublisun, utawaona wamekata tamaa, wamekata tamaa kwamba hawatakubaliwa tena toba, hawa zatolewa roho zao. Hakuna toba wakati wa kutolewa roho. Mlango wa toba hufungwa wakati wa kutolewa roho. Haijafikia hali hiyo, hujapatwa na masaib au uko nayo masaib, tubu kwa Allah taubatan nasuha. Tubu ila Allah taubatan nasuha, tubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun la'allakum tuflihun. Tubieni kwa Allah kwa pamoja enyi Waislamu ili mpate kufaulu. Kwa hiyo istighfar na kurejea kwa Allah na kuzikagua nafsi katika vipindi kama hivi vya masaib ni jambo muhimu kwa kila Muislamu. Tuondolewe hii zahma, tuondolewe hili balaa na Allah tabarak wa taala. Allah anakubali toba, anakunjua mikono yake mchana, watubie waliomkosea usiku, anakunjua mikono yake usiku, watubie waliomkosea mchana. Huruma kiasi gani kutoka kwake subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya masaib yanaondolewa kwa at-tadarru ila Allah wal-ibtihal ila Allah, kuelekea kwa Allah Kwa tauba wal istighfar na sadaka. Kutoa sadaka kwa wingi huondoa nakama, kutoa sadaka kunaondoa nakama, kama wanavyosema ahli ilm, sadaka inaondoa nakma ya Allah subhanahu wa ta'ala wa nikma. Kwa Allah Allah, ndugu zangu katika imani, haya ni mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu, kama ambavyo kwamba wanasema ahli ilm, Uislamu unaoyasema haya kadhalika haukukatazi wewe kuchukua tahadhari. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Katika kuchukua tahadhari na masaib kama haya, Uislamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ulishatoa maelekezo tangu miaka 1440 iliyopita. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yurid mumridun ala musih, mwenye maradhi ya kuambukiza asiende, asiingie kwa aliyekuwa na siha, ajitenge, awe peke yake. La yurid mumridun ala musih, asiingie mwenye maradhi kwa aliyekuwa mbali na maradhi. Haya ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba tumewadhibiti mahala fulani, tumewatenga mahala fulani. Hii ni dini ya Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wassalam. Haya ameyasema Rasuluna alayhi salatu wassalam منذ 1400, tangu miaka 1400. Akasema tena alayhi salatu wassalam, firra min almajdhumi firaraka min alasad. Anakupa tahadhari, wewe mzima kimbia, kaa mbali na mwenye maradhi ya ukoma kama unavyokaa mbali kutokamana na simba. Simba mnyama muftaris, mnyama mkali. Unavyomkimbia simba, mkimbie mwenye maradhi. Nini yote haya? Kujikinga. Rasul anabainisha kinga kwamba usimwendee mwenye maradhi, usijiangamize ukajitia maradhini kwa mikono yako. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiangamize kwa mikono yenu. Usiwe wewe mwenyewe ni sababu ya maangamivu kwako. Jikinge kadiri ya uwezekano ulivyo. Ukisibiwa na la kukusibu baada ya kinga na tahadhari uliyoichukua, hiyo ni kadari ya Allah ambayo haiepukiki. Lakini la kibinadamu la kuchukua tahadhari kama ulivyoelekezwa na sharia umeshalifanya. Naam, kusalimiana kwa kupeana mikono kwa Waislamu kuna tija kubwa. Huondoka vinyongo tunaposalimiana na kushikana mikono. Hupukutishwa madhambi tuliyoyafanya kwa mikono yetu kwa kumsalimia ndugu yako Muislamu, ukampa mkono wako, yanapukutika madhambi kama yanavyopukutika majani ya mti kutoka katika mti. Haya ameyasema Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hili lina maslahi na sisi, lakini wakati huo huo ahli ilmi wanasema maslahi mawili yanapokutana, basi huchaguliwa lile ambalo lina nguvu kuliko jingine. Kwa mazingira yetu ya leo, lenye nguvu ni kutokusalimiana kwa mikono. Hili lina maslahi na hili lina maslahi, lakini maslahi haya ni makubwa. Basi yale ambayo maslahi yake ni makubwa yanapewa kipaumbele katika sharia. Kwa hiyo tunasikiliza na tunatii maelekezo tunayopewa na wale ambao wametahasas na masala hayo, waaminifu katika hayo. Hatusikilizi maneno mengine yasiyokuwa yale yanatokamana na sekta maalum. Allah anasema kwenye Qur'ani kuwafunza Waislamu taratibu kama hizi, idha jaahum amrun min al-amn aw al-khawf adha'u bih, Walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Wanapojiliwa watu wabaya, watu waovu, wanafiki, wanapojiliwa na habari inayoashiria amani au inayoashiria kinyume chake, inayoashiria siha wal afia au inayoashiria magonjwa, watu waovu, watu wabaya wanaeneza habari, adha'u bih. Walau radduhu ila rasul, uzuri ulioje lau angalirejesha jambo, lau angalirejesha jambo kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, hatuko naye leo hii alayhi salatu wasalam. Wa ila ulil amri minhum, au wakalirejesha kwa wataalamu wao, ulama, wanawazuoni, na wanawazuoni wa yale yanayohusu haya tuliyokuwa nayo ni matabibu. Hao ndio wanatuambia msifanye haya, msifanye haya, msikumbatiane, msibusiane, msishikane mikono, naweni mikono yenu mara kwa mara, fanyeni kadha, msifanye kadha. Anayekohoa ajitahidi aweke maski katika kinywa chake na mdomo wake. Anayejichelea kwamba huenda ana matatizo amesubiwa, basi ajitenge yeye mwenyewe, kisha hatua zichukuliwe. Haya yote yametokamana na Uislamu. Kwa ni wajibu kwa Waislamu kushikamana na haya ambayo hayahalifu sharia ya Allah tabaraka wa taala, bali yanakwenda sawa na makusudio ya sharia ya Allah tabaraka wa taala. Lakini kadhalik tukithirisha kuomba dua, tukithirisha kufanya istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni adhab, hii ni adhab. Na wanasema baadhi ya ahli ilm wa zama zetu hizi kwamba maradhi ya corona ni sawa sawa na maradhi ya kolera, kwamba kolera ambayo kwa lugha ya Kiarabu inaitwa at-ta'un, ta'un, ta'un, imewekewa shahada, imewekewa shahada na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba aliyefariki kwa maradhi ya kipindupindu muda wa kuwa ni Muislamu, anasali, ana makarimul akhlaq, ana mahasinul a'mal, ana tabia njema, akafa kwa maradhi yale, amekufa shahidi. Hayo anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadhalik wanasema ahli ilm, hili la corona juu ya balaa lake na ushamiri wa balaa lake ni sawa sawa na lile. Kwa hivyo wanasema baadhi ya ahli ilm kama vile Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri hafidhahu Allah, kadhalika katika maneno ya Al-Allama Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen yenye kuashiria hili kwamba hili nalo litaingia katika yale yaliyopewa shahada. Atakayekufa na maradhi haya amechukua tahadhari, amechukua kinga, amefanya asbab. Kufanya asbab ni jambo ambalo kwamba latakikana kisharia, kujitibu ni jambo ambalo lipo kisharia, akafanya asbab, lakini Allah akamchukua, lakini akawa ni muhtasiban, anataraji malipo juu ya maradhi yaliyomsibu kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Aliyemkadiria akapatwa na hayo, akawa na subra, akawa na subra, akafanya istighfar, kisha akafa katika mazingira hayo, narju lahu shahada, tunamtarajia huyo amekufa shahidi. Haya wamesema ahli.